Tuma kwenye namba hii. Namba yako haijakamilisha usajili, hivyo utafungiwa huduma. Tuma kiasi fulani ili usaidike. Sambaza linki hii ili upate faida fulani. Bila shaka wewe si mgeni wa jumbe hizi kwenye simu yako. Mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu muhimu ya maisha yetu. Pamoja na faida zake, bado ni njia ya watu kufanya utapeli. Swali linakuja kwako, unajilindaje dhidi ya utapeli wa mtandaoni? Nakivona Media tumezungumza na wananchi wa Kinondoni, wameelezea namna wanavyojilinda na utapeli wa mtandaoni.
SMS za tuma kwa namba hii huwa sizifuatilii, nazifuta.
Message kama hiyo inategemea imetumwa na nani, kwa sababu mitandao inajulikana namba zao. Huwezi ukanitumia from nowhere na namba lako linaishia 50 uniambie utamfungia usajili, sio kweli.
Hakuna namba ya kampuni ambayo inakuja na namba ya kawaida, ndipo hapo najua kabisa hii ni namba ya matapeli.
Ananiambia mimi baba mwenye nyumba wako, mbona umekaa kimya, nitumie ile hela.
Matapeli wa mitandaoni, mimi nahisi watu wengine ni tamaa tu, kwa sababu huwezi ukatumia eti namba za mitandao zinajulikana. Kuna mia si huduma kwa wateja ile, au utapigaje na namba ya mtu akwambie eti nimekosea hela na wewe ukubali kuongea naye, anakuambia huduma kwa wateja.
Huwa najilinda na matapeli wa mtandaoni. Nikiona zile message, kwanza kabisa naijaribu tena kuipiga ile namba, nijue kama hawa ni matapeli au sio matapeli. Nikiipiga tu dakika hiyo hiyo haipatikani tena, nakuwa nagundua kabisa hawa ni matapeli.
Ila mi nilikuja kushtuka kwamba ni tapeli, nikawa sipokee simu yake, nikaja kumuuliza wakala, akaniambia huyo ni tapeli, tena nimeonyeshea na hiyo message. Nikamwambia alikuwa ananiambia nisikate simu mpaka nifike kwa wakala.
Anakwambia angalia, siku kuna hela nimekosea bahati mbaya huko imeingia kwako, unaona kubali, unatoa ushirikiano. Wengine tunaposhirikiana si wenyewe kuibiwa, kwa sababu
Fungua, lakini huwa nikishaona kwamba hiyo ni ya inamhusu tapeli huwa sizifuatilii, na hata simu ikinipigia nikagundua kwamba hii ni ya tapeli huwa siendelei kuongea naye.
Kwa hiyo ukipokea simu kama hizo waambie kama nini, mimi nasitisha muamala, wewe tu nani zuie sitisha muamala huko. Kuna huduma kusitisha muamala.
Kwa maana hiyo ni matapeli kweli. Na ukisema tuma namba hiyo, ukimpigia hapokei, ukitumia message hajibu. Sasa unajua kabisa huyu kweli mtapeli mwizi. Kwa nini uhangaike naye? Achana naye.
Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa Kinondoni mkoani Dar es Salaam, wakielezea njia mbalimbali wanazozitumia kujikinga dhidi ya utapeli unaoendelea mitandaoni. Vilevile jeshi la polisi mkoani Dodoma limeendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kujilinda na utapeli wa mitandaoni kupitia link za WhatsApp, lakini vilevile na makampuni ya uongo yanayodai yanatoa mikopo bila kufata taratibu na sheria za nchi. Mimi ni Rachel Mwaikambo na hii ni Nakivona Media, tumechagua kukuhabarisha.